Mashuhuda wa tukio hilo la kusikitisha wamesema wamekuta miili hiyo ikiwa pembezoni mwa mto katika eneo la mtaa wa Meko Kusini ikiwa imekatwa sehemu ya shingo na kuvuliwa nguo zote.
Kuteremka hapo majira kama ya kwenye saa 6 hivi. Nikateremka mpaka hapa mtoni, kweli nikakuta kuna mama mmoja hapo mtoni hapa na wa pili na watatu kwenye maeneo haya ya mtoni hapa. Basi tumekuwa watu ni wengi sana pale, tumeendelea kushangaa tukio hili limefanyikaje, hawa watu walikuwa ni kiasi gani waliofanya tukio hili? Maana ni watu watatu kwa wakati mmoja. Tumeangalia angalia kwenye mashamba humu, tumekuta nguo zao wamevuliwa humu. Basi watu wameripoti kwenye usalama, wamekuja wana usalama kupaa kwenye eneo hili. Wamechukua vipimo vyao nini na nini, wakawabeba wale watu wakawapeleka.
Yaani kwa kweli ni tukio kubwa ambalo linasikitisha. Wadada wamebakwa, wamechinjwa kikatili. Kwa kweli yani tunasikitika sana Watanzania.
Naiomba tu serikali ichukue hatua kwa wale waliohusika na tukio hili ili baadaye lisiendelee kutokea tena kama hili. Kwa mmoja nilivyoona, mmoja anaweza kawa kama na umri wa miaka 18, mwingine kama kwenye 25 hivi, wale wawili.
Scholastica Barnabas ni mwenyekiti wa mtaa wa Meko Kusini, anaelezea kuhusu tukio hilo.
Nilipofika pale nimekuta kweli kuna watu walikuwa wamekufa watatu, mabinti watatu. Kwa sababu sio watu wazima kwamba wana mvi. Nikaangalia maiti ya kwanza, nikaenda na maiti ya pili, tena nyingine ya tatu nikuta imeshafunikwa na watu walikuwa wamejaa pale. Nilichokifanya mimi nimepiga simu kwa OCS. Nikamwambia OCS, njoo huku kuna tukio. Kuna watu wameuawa huku. OCS ananiuliza umefika? Nikamwambia yeye nimeshafika, nimeona. Na OCS wakawa wamekuja pale maaskari, wakabeba mwili, hiyo miili wakaondoka.
Kutoka jijini Mwanza, jina langu ni Sofia George wa EATV.